Labda kama kusikiliza.
Lupokela, mimi nataka tuko hapa Dar es Salaam watuambie hao madereva wanaokatisha ruti na hawafanyi chochote, kwa nini huwa inatokea kwa mtindo huo? Tumsome kama DG Festo mwalimu akiandika kwa namna hiyo. Na kwa sababu
Umepangiwa ruti ya Mwananyamala ufiki.
na wanatuambiaje? Mimi nasubiria kwenye, anasema anaitwa Aidano Julius, anasubiri kwenye nauli ambao sisi tumeisema hapa Maramba hiyo, sawa bwana eh. Mwingine Somo Joni, kaka Lupokela yo huku kwetu nafikiri tutakuja nalo. Hebu tumjibu kwa uchache sana huyu rafiki yetu wa Maramba, kidogo sana.
Swala la kukatisha ruti.
Asante. Ni kweli tuna changamoto ya madereva wengi kukatisha safari kabla ya kufika mwisho wa njia tulizowapatia. Na ni mjibu tu kwamba si kweli kwamba hatuchukui hatua. Tunafanya kaguzi sana na tunachukua hatua sana. Yaani maana yake kama ukitafuta wengine wa kuwasikiliza malalamiko yao jinsi ambao tunawachukulia hatua ni hao wanaokatisha ruti.
Okay.
Na tumeanzisha utaratibu ambao unatusaidia kwamba sasa hivi yeyote ambao tutakamata gari lake limekatisha njia halijafika mwisho wa safari, cha kwanza tunachofanya ni kumlazimisha afunge kifaa ambayo itatusaidia sisi kumfuatilia kwa njia ya mtandao.
Fanya utambuzi.
Maanake tuna hii vehicle tracking system.
Okay.
Kwa maana yake utafunga kile kifaa kama mabasi yanayoenda mkoani ili tuweze kukufuatilia mienendo yako hiyo ya kutofika mwisho wa njia. Lakini tunatoa adhabu, na tunatoa adhabu kwa sehemu mbili. Moja ni kwa yule dereva ambaye amefanya lile tukio. Tumesema kuna swala la uthibitishwaji wa madereva, maana yake dereva aliyethibitishwa tunapaswa tumchukulie hatua. Lakini kama hajathibitishwa, kwa sababu unakuta kuna wengine wanaendesha pia hawajathibitishwa, tutachukua hatua kwa mmiliki pia, kwa sababu anafanya kosa kumkabidhi mtu ambaye hajathibitishwa kuendesha gari hilo.
Sawa.
Kwa hiyo tunachukua hatua, lakini tutaendelea pia kuchukua hatua zaidi, na atupe taarifa pia anavyoona kwamba kuna gari imekatisha njia ili tuchukue hatua zaidi.
Sawa, message sawa. Kuchukua hatua. Mimi nafikiri sasa.